Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wal ifada wal istifada wal hath wa tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam ibtigha jila mardhati wa qurbi wa thawabi subhanahu wa ta'ala, amma ba'd. Karibuni sana ndugu zetu watazamaji katika kipindi chetu cha Ifahamu Ibada Yako katika chaneli yetu ya Sana TV, kuendelea kuifahamu ibada yetu na kuendelea kufahamu fiqh fi din, kuifahamu dini katika mfumo mzima wa ibada yako na muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ndugu yako Abdul Hamid Hussein Khan, karibu sana katika kipindi chetu. Leo tutakuwa na darsa iitwayo Mujibat al-Ghusl sita, venye kukuwajibisha muumin Muislam kuoga. Vitu gani ambavyo unalazimika vikikutokea uoge, ambalo linaitwa josho kubwa, hadath al-akbar. Kuna hadathi mbili, kuna josho kubwa na josho dogo. Kuna hadath al-akbar na hadath al-asghar. Kuna hadathi kubwa na hadathi ndogo. Hadathi kubwa leo ndio tutakuja kuiongelea, ambayo inakuwajibisha wewe kuoga. Na hadathi ndogo tuliongelea ni tahara ya udhu, tahara ya tayammum, tukaziongelea katika darasa zetu zilizopita. Leo tutaongelea mujibat al-ghusl sita, venye kukuwajibisha kuoga ni vitu sita. Vitatu vina hususia kwa mwanamke na vitatu vimechanganyika, wanakuwa pamoja katika mwanamke na mwanaume, wanavitumia katika hizo sehemu tatu vikikutana. Ama cha kwanza katika kile ambacho kinamhusu mwanaume na mwanamke ni tendo la ndoa. Likifanyika tendo la ndoa baina ya mwanamke au mwanamume, basi ni wajibu kwa wao kuoga. Leo utakuta mtu anachukulia kuoga ni kawaida tu, kujitupia maji na kujirushia maji na kujimwagia, lakini kuoga kuna nidhamu yake, kwa sababu hii ghusl na huku kuoga katika sheria kuna maana yake na kuna mfumo wake mzima wa kuoga. Sio ili mradi mtu kachukua maji akajimwagia, haitoitwa kuoga fahasb peke yake. Lazima kuwe kuna sheria ambayo imemfundisha huyu mtu jinsi ya kuoga. Ndani yake kuna nia, ndani yake kuna utaratibu wa tahara ya yale maji. Kwa hiyo sio tu mtu anasema mimi nimeoga. Je, umetumia mfumo gani katika sheria kuoga? Ndio maana ikaja al-ghusl as-sailan. Kuoga maana yake ni kumiminika maji. Sailanil ma, kumiminika maji, kumwagika kwa maji ndio kunaitwa ghusl. Sio mtu kachukua maji kajipangusa kisa baridi kali, au kajipangusa tu yale maji akasema mimi nimeoga, haitoitwa kuoga, itaitwa mash ma, kajipangusa maji. Ama al-ghusl yenyewe ni sailanil ma, maji yachuruzike, maji yamwagike katika kiungo, ndio inaitwa ghusl. Lakini katika watu wa shara na watu wa kisheria wakasema ghusl maana yake ni ta'mimul ma jamil badan, ueneze maji mwili mzima. Huku ndo kunaitwa kuoga kwa katika sheria ya mujibat al-ghusl ambazo tutakuja kuongelea. Ya kwanza ni tendo la ndoa. Likipatikana tendo la ndoa, ni wajibu katika wanandoa hawa wapate kuoga, na tutakuja kuongelea upande wa nia na vipi kuoga. Kwa hiyo la kwanza ambalo unawajibika wewe kuoga josho kubwa, hata swala yako ikubalike, tawafu yako ikubalike kama uko Makka, na ibada zako zingine, kusoma Qur'an, kushika Qur'an. Na tuliongelea nyuma vitu ambavyo huruhusiwi kuvifanya kama una janaba au una josho kubwa, unatakiwa kulioga. Kwa hiyo lazima uoge kama limepatikana tendo la ndoa. La pili, khuruji manii, kutokwa na manii. Hili pia linaingia kwa mwanamume na mwanamke. Kutokwa na manii. Manii ni maji ambayo yanatoka bitadafuk, kwa kuchupa, kwa kuruka, na yanatoka bitaladhudh, kwa ladha fulani anaihisi huyu mwenye kutokewa na jambo hili. Haya yanaitwa manii. Maji haya yakitoka, ni lazima mtu huyu apate kuoga josho kubwa. Kwa hiyo khurujul manii, kutokwa na manii, kuna kuwajibika kupata wewe josho kubwa na upate kuoga mwili mzima uingie maji. Na hili likitokea kwa mwanaume au likitokea kwa mwanamke. Mtu anaweza tukaamka usiku, kalala usiku akaamka asubuhi akajikuta tayari Katokwa na manii, huyu anawajibika kuoga, anawajibika kuoga. Na kuna manii na kuna madhii na kuna wadii. Haya maji aina tatu lazima tuyajue. Manii ni maji yanatoka kwa mwanadamu kwa kuchupa, kwa kuruka, na yanatoka kwa mwili kusikia ladha fulani. Na madhii ni maji yanayotoka kama uteute na utelezi fulani, kwa imma bishahwa, imma katizama kwa matamanio au kafikiria chochote kwa matamanio, akatokwa na yale maji maji ambayo hayachupi wala hayaruki wala hayatoki kwa ladha ya mwili kusikia ladha, yale yanaitwa madhi. Yale yanakuwa ni najis tu, hutowajibishwa wewe kuoga. Ama manii peke yake yakitoka ndiyo utalazimishwa kuoga. Na maji mengine yanaitwa wadii. Wadii ni maji ambayo yanatoka pia kama utelezi, sio kwa kuruka, kwa kuchupa, lakini haya yanatoka ima kwa kubeba mzigo mzito au kitu kizito, au yanatoka baada kukidhi haja ndogo. Ukishakidhi haja ndogo yanatoka baada ute fulani. Haya hayaitwi manii, yanaitwa wadii, pia ni najis. Kwa hiyo aina tatu ya maji haya, manii ndiyo yatakuwa ni maji yanayotoka kwa ladha na kwa kuchupa, kwa kuruka, kwa nguvu, na mwili unapata hamu na ladha fulani. Kwa hiyo yakitoka maji haya katika mwili, ujue unawajibika kuoga. Yakitoka haya aina mbili, madhi na wadii, hutowajibika kuoga, utawajibika kusafisha ile sehemu na katika nguo, kwa sababu ni najis, swala yako haitoswihi na unatakiwa utawadhe tu peke yake. Kwa hiyo hii aina tatu ya maji haya. Kwa hiyo khuruj almani, kutoka kwa manii ndio kutakuwajibisha kuoga. Na ingine alhaidh. Hii haidh sasa inamhusus peke yake mwanamke. Mwanamke akitokwa na hedhi ni wajibu aoge baada inqitaa alhaidh, baada kukatika kwa hedhi. Hedhi yake ikikatika kwa mujibu wa ada yake inayokwenda kwa tarehe zake na masiku yake ya hedhi ile kutoka, ikikatika damu ndiyo atawajibika sasa kuoga. Wanifas, nifas ni damu inayotoka akibal wilada, baada ya kuzaa. Mwanamke akishazaa, baada ya mtoto kutoka, damu inayofuata inaitwa damu nifas, ambayo ina masiku yake, imma inatoka kwa mara moja na kukatika, au siku 40 au sana mpaka 60. Kwa hiyo inategemea na ada yule mwanamama. Ile damu ikishakatika ndiyo ataoga josho la nifas, ataoga josho la nifas. Na ingine anawajibika kuoga ambayo inamhususu pia mwanamke, alwilada, kuzaa kwenyewe. Ile siku amezaa na mtoto kashatolewa kahifadhiwa, baada ya kupata unafuu tu anasimama kwenda kuoga josho la kuzaa. Haya yote sheria imeleta, mwili unakuwa una udhaifu fulani, ukipata maji unahuisha virutubisho ambavyo vimepotea katika mfumo mzima wa mwili wa yule mwanadamu. Hata tahara ya udhu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwekea huu mwili, ukitenguka udhu, kuna baadhi ya virutubisho katika mwili vinakuwa vimekufa, vitapata uhai kwa kutiwa maji katika viungo vile. Hii pia wana science wamekuja kuigundua jambo hili. Lingine ambalo pia wanashare wawili hawa, mwanaume na mwanamke, almaut, kufa. Kwa kufa mtu basi atawajibishwa kuoshwa. Kwa hiyo mambo sita ni wajibu watu wayajue kwa ni lazima kuoga. La kwanza ni tendo la ndoa, la pili ni kutokwa na manii, la tatu ni haidh, la nne ni nifas, la tano ni kuzaa, na la sita na la mwisho ni kwa kufa mwanadamu. Ni wajibu waliokuwa pembeni yake na wanaomsimamia mazishi yake wamuoshe. Haya mambo sita ambayo yanaitwa mujibat al-ghusl yanakuwajibisha wewe mwanadamu kuoga. Sasa tukiingia katika furudhul ghusl, vile ambavyo ni fardhi katika kuoga kwenyewe. Huku kuoga kuna fardhi zake kama furudhul wudhu, furudhul sala. Sasa hii kuoga kwenyewe kuna fardhi. Furudhul ghusl ithnain, ni mbili tu. Ya kwanza ania, kutia nia. Katika kuoga lazima utie nia kama unavyotia nia katika kutawadha. Na ya pili ta'mimul ma jamiul badan, kueneza maji mwili mzima uenee maji.
Kwa hiyo ya kwanza ni kutiania. Na wakati gani unatiania? Indal ghusl awal juzu, pale ambapo utaoga kiungo cha kwanza chochote katika mwili, kwa sababu imekuja katika sheria ya kuoga au kutawadha, utatiania kiungo cha kwanza cha fardhi kitachogusa maji. Tukienda katika darasa yetu ya nyuma tuliongelea udhu, wakati gani unatiania? Utatiania kiungo cha kwanza cha fardhi unachokitia maji, na kiungo cha fardhi cha kwanza katika udhu kinachotiwa maji ni uso. Kumbukeni kwa kuosha viganja ni sunna. Kwa wakati unaanza kuosha uso, uso ndio fardhi ya kwanza katika kutawadha, unatiania nawaitu taharat liswala au nawaitu ludhu, pale ndio unatiania. Lakini katika swala wakati wake ni wakati ambao unapogusa maji mwili wote katika sehemu yote katika mwili, kwa sababu amesema lianna albadan fil ghusl kaludhu wahid, kwa sababu huu mwili mzima katika kuoga josho kubwa ni kama kiungo kimoja. Kwa hata kidole kikigusa maji unaweza ukatia nia, alafu istishabu nia, kuiendeleza ile nia ni sunna tu. Ukifika kwenye labda kuosha mguu unaendelea tena kutia nia yako, nawaitu ghusl janaba, au tatia nia nawaitu rafa alhadath alakbar, au nawaitu taharat lisala. Kwa hiyo unatia nia hata kwa Kiswahili, natia nia kuoga janaba, natia nia kwa ajili ya kujitaharisha ya swala, natia nia kuondosha hadathi kubwa. Hiyo ndo nia. Lakini wakati gani? Popote unapotia maji yako katika kuoga. Kwa ukishika kopo lako au ukifungua maji yako ya shawa ya mvua, maji yatapoanza kudondoka katika mwili unatia nia. Pale ndio mwanzo wa kutia nia. Na nia utasema nawaitu rafa alhadath akbar, natia nia kuondoa hadathi kubwa, au nawaitu rafa janaba, natia nia kuiondoa janaba. Hata kwa Kiswahili na nia sehemu yake ni ndani ya moyo. Kwa ukitia ndani ya moyo ukaoga, pale josho lako na kuoga kwako kutakuwa sahihi. Hakutokuwa kuoga mtu anaoga kama anavyooga kwenda kazini au anaoga litabarrud kwa ajili tu ya kuondoa joto mwilini. Kuoga huku lazima ufate masharti, na sio vizuri mtu baada ya tendo la ndoa au katokwa na manii akatoka nje kwenda kufanya kazi zake, kwenda kushika chakula, bal imekuja katika athar, unachachisha maziwa ukiyashika na unaweza ukayaharibu, au chakula kinapata athar ya kuharibika kwa sababu ya huu mwili umekuwa hauna kinga. Na pia ni mbaya sana wenye kutoka bila kuoga josho kubwa kupata athari ya sihr, uchawi au kurogwa au kutupiwa chochote kibaya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwe makini katika kuoga. Tukifanya jambo tendo la ndoa au mtu katokwa na manii au yakatokea haya tulioongelea sita, haidh, nifas na wilada na kuzaa, ama umauti, mtu tena baada ya kufa hakuna kuamka na kufanya mambo mengine. Lakini haya matano unaweza ukatoka ukaendelea na kazi zako hali ya kuwa hujaoga, huku ni kuathiri mwili wako katika kinga. Kwa hiyo nia tumeiongelea, utatia nia popote maji yatapogusa katika mwili na unaendelea kuoga. Ya pili katika nguzo, ta'mimul badan bilma, kueneza mwili mzima maji. Sharti kubwa hii na nguzo kubwa katika kuoga ni maji yaenee mwili mzima. Huku kuoga tunajua ni kawaida, wala hakuna tabu kama kwenye udhu au swala. Lakini mambo mawili haya muhimu, utie nia wakati unatia maji mwilini na ueneze mwili mzima maji. Kwa hiyo wale ambao pengine mili yao mikubwa na minene sana, katika maatif, ndani ya manyama, afungue atie maji, sehemu za siri zote atie maji. Wakina mama wenye nywele ambazo zina uqad, zimejifunga na mafundo, ahakikishe afungue kama ana uhakika kwa maji yatafika katika fundo za nywele ndani, afungue fundo zake, hasa wenye nywele ngumu. Ama mwenye nywele laini na anahisi kasuka na maji yatafika ndani ya nywele, huyu hana ulazima. Lakini akiwa anajua kwa maji hayawezi kufika, ni lazima afungue zile fundo zake na ukad ambazo amesuka kusudi maji apate kufika. Na kwa wanaume pia wenye nywele nyingi na ameweza kutia maji katika nywele, basi aweze zifike maji vizuri, kwa sababu katika kullu sha'ra, tahta kullu sha'ra alhadath, katika kila nywele moja ina hadathi. Kwa hiyo lazima iingie maji kusudi hadath iweze kuondoka. Kwa hiyo na kuna sunna nyingi za kuoga. La kwanza Antakiwa aweze kujisafisha sehemu ambazo za siri kama zina najis. Na taban pia hairuhusiwi wala haijuzu kuoga josho kubwa maadamu najis bado ipo katika mwili. Kwa hiyo lazima sharti iondoke najis kwanza, kama ni najis ya haja ndogo au najis ya haja kubwa, kisha aanze kuoga josho lake kubwa. Kwa huu ndo mfumo mzima wa katika mujibatul ghusl na furudhul ghusl, vyenye kukuwajibisha kuoga, na fardhi za kuoga ni mbili: kutia nia na kueneza maji mwili mzima. Hakikisha kila sehemu ya mwili imeweza kuguswa na maji bisailan, kwa kumwagika, sio kupangusa, maji yamwagike. Kama unaona tabu, basi tumia maji mengi pia kuweza kuhakikisha mwili mzima umepata kuondoa hadathi yako kubwa. Hili ndio somo la leo letu katika venye kukuwajibisha kuoga na fardhi za kuoga. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.